Yes, what's up? Mambo vipi? Hii ni Off Pitch TV. Asante kwa utambua tayari mmesha subscribe. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles. Nipo na majibu ya maswala ambayo watu wengi wanajiuliza, ni nani ambaye atakuja kuvaa viatu vya Dimitar Pantev, kwa maana kocha mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tumejaribu kufanya mawasiliano na watu ambao wapo karibu sana na klabu ya Simba na majibu ambayo tumepata, majina yamechujwa, yamebaki majina 10, na katika hayo majina 10 lipo jina la kocha ambaye amefanya makubwa sana msimu uliopita. Amecheza nusu fainali ya CAF Confederation Cup na alikuwa na kiwango bora zaidi. Huyu ndio kocha mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Anatoka wapi? Anaitwa nani? Na mpaka hivi sasa Simba wamefikia wapi? Tupo hapa tukupe mkanda mzima. Lakini kabla sijamzungumzia, asante kwa Bati Quality, mabingwa kutengeneza na kuzalisha mabati. Wana mabati ya mgongo mpana, mgongo mwembamba, yale ya mfano wa vigae pamoja na yale ya matilio ya chenga chenga. Ukiagiza mabati na Bati Quality, misumari na usafiri kwao ni bure kabisa. Wasiliana nao kwa namba ambayo inapita hapo chini. Wana warranty zaidi ya miaka 10. Sasa twende moja kwa moja kumjua kocha mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kilichobaki ni kutangazwa tu kwa sababu wamekubaliana kila kitu, na moja ya kitu ambacho wamekiomba ni kuongezewa wachezaji wawili ambao kwa hivi sasa tajiri Mohamed Dewji yupo tayari kuongeza wachezaji hao wawili. Nani ataondoka na wachezaji hao watakuja vipi? Tusubiri na tuone, lakini kwanza nikujuze hii taarifa. Huyu kocha ni raia wa South Africa na unaweza ukajiuliza kwa nini Simba kwa hivi sasa wamekuwa na bondi kubwa sana kupata makocha kutoka South Africa. Nikujuze tu kwamba kile ambacho kinawapa jeuri klabu ya Simba kupata kocha kutoka South Africa, tunakumbuka walikuwa na kocha Fadlu Davids, lakini pia wameleta wachezaji wawili ambao walikipiga katika klabu ya Mamelodi Sundowns kwa maana Rushine De Reuck pamoja na Neo Maema, na hivi sasa wanamtaka kocha wa Stellenbosch huko South Africa. Nikupe mkasa mfupi alafu tutaenda kumjua kocha huyo. Ni issue ipo hivi. Motsepe, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika, na Mohamed Dewji wapo na bondi kubwa sana. Kuna biashara fulani ambao wanaifanya kwa pamoja, na huyu ndiye ambaye anampa jeuri Mohamed Dewji kuweza kuchukua makocha kutoka huko South Africa pamoja na wachezaji. Ikumbuka kwamba usajili wa Rushine De Reuck na Neo Maema haikutoka pesa yoyote ile zaidi ya wao kukubaliana mishahara tu. Yaani ni kwamba kocha alijaribu tu kumbrace Mohamed Dewji. Nashangaa mashabiki wa Simba hawamtaki Mohamed Dewji. Guys, kama mnahitaji mafanikio basi ni wakati wa kumkumbatia Mohamed Dewji kwa sababu utajiri wake na vyanzo vyake vya biashara imekuwa ni faida kubwa sana kwa matajiri wengine ambao wapo katika soka la Afrika. Hata Simba kuingia katika michuano ya Super League, lakini pia Simba kuandaa baadhi ya vitu na baadhi ya favorite ambazo anazipata ni uwepo wa Mohamed Dewji na ushirikiano wake mkubwa na rais wa shirikisho la mpira wa miguu. Kumpoteza Mohamed Dewji Simba, basi mnapoteza kitu kikubwa sana, na sidhani kama ni wakati sahihi kwa klabu ya Simba kuweza kuachana na Mohamed Dewji. Ni wakati wa kumkumbatia. Hata wapinzani wanajua kuondoka kwa Mohamed Dewji basi ni anguko kwa klabu ya Simba, mpaka kujipata tena basi inaweza kuwachukua miaka 3 mpaka 4, kama vile ambavyo Simba walivyompoteza Manji mpaka kuja kupata GSM. Kwa hiyo Simba Mohamed Dewji ndo anarainisha zaidi haya madili ya huko South Africa. Kwa hiyo ukisikia Simba anamtaka mtu yote kutoka South Africa, basi ujue kuna asilimia kubwa sana wao kufanikiwa, kwa sababu Motsepe ndiye ambaye anafanya kazi kubwa sana. Ipo siku nitakuja kuwaelezea kiundani zaidi nini ambacho kinafanyika kati ya Mohamed Dewji na Motsepe, lakini kwa sasa hivi nataka nikujuze tu kuhusiana na kocha mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba imeweka mezani jina la kocha Steven Barker mwenye umri wa miaka 57 kutoka Stellenbosch FC ili kuangalia uwezekano wa kupata huduma yake na kuchukua mikoba ya Dimitar Pantev. Steve Barker ni moja ya makocha waliopo kwenye meza ya Simba na amefuatiliwa kwa kina zaidi ili kumshawishi kujiunga nao hivi karibuni. Stellenbosch wana mawasiliano mazuri sana na klabu ya Simba. Stellenbosch upo kundi moja na Singida Black Stars na inasemekana wakija huku watafanya mazoezi katika uwanja wa Simba kwa maana Mo Bunju Arena, lakini pia wakija Tanzania wanatarajia, ingawa mechi itachezwa Zanzibar, lakini watafikia kwanza Dar es Salaam kwa sababu kuna mambo wataenda kuweka sawa. Na tajiri wa Stellenbosch Ni rafiki wa karibu sana wa Motsepe ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu. Hata Motsepe wakati anataka endorsement kwenda kugombea urais, yule ambaye alimpa endorsement kubwa sana alikuwa ni rais wa Stellenbosch. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna vitu ambavyo vinazunguka humo humo. Pia Stellenbosch ni moja ya timu ambayo ni matajiri. Inasemekana hawa wana pesa nyingi kuliko hata Mamelodi Sundowns, na wanataka kutafuta kocha mwingine ambaye atakuwa vision yake ni kubwa sana, ambaye kocha ambaye anamtaka kutoka huko barani Ulaya. Kwa hiyo kuja kocha huyo imekuwa ni nafasi kwa klabu ya Simba kuweza kumpata kocha huyo Steven Barker. Nadhani tunajua staili yake ya uchezaji. Ni kocha ambaye ni mzuri sana kwenye kuzuia, lakini ni kocha ambaye yeye hajali ukubwa wa majina ya wachezaji, bali yeye anajali na ni mzuri sana kwenye mbinu. Tumeona mchezo aliocheza dhidi ya Simba, tumeona mchezo aliocheza dhidi ya Zamalek. Kwa hiyo Simba wameona ni moja ya makocha bora sana ambao wao wanaweza kumpata. Wakati anasakata kabumbu alikuwa anacheza kwenye eneo la midfield, na timu ambayo yupo kwa hivi sasa ambao anaifundisha ni Stellenbosch. Na yeye yupo pale, sio kocha, yeye ni manager. Yanarudi hali hali ya Dimitar Pantev, lakini nchi ambazo zimeendelea kama Afrika Kaskazini pamoja na South Africa, wao wanaendelea kutumia jina la manager ambaye huyo pia ndio kocha. Kwa hiyo ukiangalia hapa unaona ni manager wa Stellenbosch. Kwa hiyo Simba ndio ambao wanamhitaji. Lakini karia yake ya soka akiwa anafundisha vijana amepita Rambers, lakini Pestocop Celtic pamoja na Zandak FC, ndio timu ambazo amepita katika level ya vijana. Lakini kama mchezaji alianza soka msimu wa mwaka 1990 mpaka 1998 katika klabu ya Wits University, ndio timu ambayo ameanza kucheza, na baadaye msimu wa mwaka 1999 mpaka 2000 akaenda katika klabu ya SuperSport United. Hapa ndipo ambapo akahitimisha karia yake ya soka. Lakini aliendelea kusoma na kupitia baadhi ya vitu, kwa sababu alisomea scout, akaenda akasomea kama coach, baadaye akaenda kusomea soka la vijana, baadaye akaja kupata leseni zake zote za kiukamilifu kuwa kocha, na msimu wa mwaka 2008 akajiunga katika klabu ya University of Pretoria, akawa kocha kuanzia 2008 mpaka 2014, na baadaye msimu wa mwaka 2014 mpaka 2016 alihudumu katika klabu ya Amazulu. Huko ndipo ambapo alifanya makubwa sana katika klabu hiyo, na baadaye Stellenbosch mwaka 2017 akamchukua, mpaka hivi sasa yupo katika klabu ya Stellenbosch huko nchini South Africa. Kwa hiyo huyu ni miongoni mwa makocha ambao wanaamini sana work rate, kwa maana wanaamini sana nguvu, jitihada na uwezo.
Klabu ya Simba wanapoleta kocha lazima kuwe na kocha mzawa katika benchi lao, yani lazima kuwe na mzawa kwenye benchi lao ili kuweza kuwaelezea mazingira na baadhi ya vitu. Sasa kilichopo walikuwa wanajadili kuhusiana na kuwepo kwa kocha ambaye ni Suleiman Matola, na tunakumbuka mchezo wao mwisho dhidi ya Azam, Suleiman Matola walimpiga na chupa, kwa maana walimfanyia vurugu mashabiki kama unavyoona kwenye video hapo, walikuwa hawamtaki, wanamzomea na kadhalika. Kwa hiyo Simba ili kuthamini wanachama wao na mashabiki wao wameona heri waweze kuachana naye, na taarifa zinaeleza kwamba mpaka hivi sasa tunazungumza tayari KMC wameshamalizana, ni swala tu la kumtangaza. Kwa hiyo Suleiman Matola anaenda KMC na viongozi wamemwahidi kumpa sapoti huko alipo, kwa maana kumpa baadhi ya wachezaji, na inasemekana wapo wachezaji watatu ambao wanaweza akaenda, akiwemo Ladack Chasambi anaweza akaungana naye, lakini pia David Kameta Duchu anaweza kuungana naye, pasi na kusahau mchezaji kama Joshua Budo Mutale pia anaenda KMC. Huku wakati huo yupo beki ambaye Simba wanamuhitaji kutoka Mamelodi Sundowns, full back namba 2. Story yake nitakuja kuhadisia kwa wakati mwingine ama session nyingine. Kwa hiyo Simba wanaenda kufanya mabadiliko kwenye eneo la usajili, lakini pia kwenye benchi la ufundi. Sasa unaweza ukajiuliza kama anaondoka yeye, nani ambaye anakuja? Wameanza mazungumzo Na Juma Mgunda Pep Guardiola mnene kumshawishi kuweza kufanya naye kazi kama atakuwa tayari kurudi kuwa kocha namba 3, kwa sababu kama atamchukua Miguel Gamondi tayari yupo Pepe Ndiu, kwa maana kocha wake msaidizi ambaye kwa hivi sasa wapo wote pia timu ya taifa Tanzania, lakini pia wapo wote Singida Black Stars. Lakini mbali na hivyo pia kama atamchukua Yusuf Dabo pia anaye msaidizi wake, lakini pia kama atamchukua Stephen Barker pia anaye msaidizi wake, kwa maana wanahitaji third coach, kwa maana kocha msaidizi namba 2 ama kocha namba 3 ambayo wao wanamfikiria Juma Ramadhan Mgunda. Ingawaje kuna ugumu kwa sababu Mgunda tayari ameshapata rhythm nzuri akiwa na timu ya Namungo. Tunakumbuka kwamba wale kwenye orodha ya makocha wa timu ya taifa Tanzania yeye amekatwa, kwa maana sasa hivi sasa focus yake yote ipo katika timu ya Namungo. Kwa hiyo kidogo kuna ugumu kumtoa Juma Mgunda kumpeleka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ingawaje pia wanamshawishi na kumpa baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vika favorite kwake ili kuweza kujiunga na klabu. Ni jambo la kusubiri na kuona ni kipi ambacho wao watafikiana, kwa maana ni John Raphael Bocco ama Juma Ramadhan Mgunda. Asante kwa wote ambao tulikuwa wote tukipata madini kwa sababu tumesubscribe Off Pitch TV, lakini wewe pia unaona nafasi ya kusubscribe Off Pitch TV linayo miongoni mwa wale ambao wanapata taarifa mbalimbali za kimichezo. Lakini asante tena kwa Bati Quality, mabingwa wa kutengeneza na kuzalisha mabati ya aina yote, kwani wanatengeneza mabati ya mgongo mpana, mgongo membamba, yale ya matilio ya chenga chenga, pasipo na kusahau yale ya matilio ya vigae. Ukiagiza mabati na Bati Quality, misumari na usafiri kwao ni bure kabisa. Wacheki kwa namba ya simu ambayo inapita hapo chini ili nawe uwe miongoni mwa wale ambao wanatumia mabati ambayo yanadumu kwa muda mrefu na warranty zaidi ya miaka 10. Mimi naitwa Yusuf Katalambula. Bye bye mpaka wakati mwingine tena, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe Off Pitch TV uyapate yale mengi ya kimichezo. Bye bye.